Asante rafiki yangu kwa mwaliko huu, maana tangu nizaliwe sijawahi kutolewa out kama hivi.
Acha utani cha usiku. Ina maana hata boyfriend wako hajawahi kukutoa out siku moja?
Huyo boyfriend mwenyewe sina.
Ina maana unataka kuniambia hujawahi kuwa na boyfriend maisha yako yote?
Zamani nilikuwa napata, lakini walikuwa hawakai, yani nikilala naye mara moja tu, baada ya hapo alikuwa hanitaki tena.
Pole sana shoga yangu. Kwa hiyo sasa hivi una muda gani tangu uachane na boyfriend wako wa mwisho?
Ni muda mrefu. Boyfriend wangu wa mwisho niliachana naye 2012, wakati huo nilikuwa form 4.
Kwa hiyo baada ya hapo hujawahi kuwa na boyfriend mwingine kweli, na urembo wako wote huo?
Sijawahi kupata tena shoga yangu, na cha kushangaza zaidi sijawahi hata kusimamishwa barabarani au kuombwa namba zangu za simu tangu nimalize elimu yangu ya kidato cha 4.
Pole sana shoga yangu, ila mtegemee Mungu tu, riziki yako ipo. Kuwa mvumilivu, muda ukifika utapata tu.
Hapana rafiki yangu, nimevumilia nimechoka. Hivi ingekuwa ni wewe ungeweza kweli kuvumilia miaka yote 10 na bado ukawa na tumaini kwamba ipo siku utapata?
Kwa kweli nikikata tamaa pia kama binadamu, lakini sasa utafanyaje cha usiku? Kuwa tu mvumilivu, Mungu ana mipango mikubwa na wewe.
Hapana rafiki yangu, siwezi kusubiria zaidi. Naomba unielekeze kama kuna mganga unamjua nikajaribu huko, pengine nimerogwa nisipate mume. Maana wasichana wengi wa umri wangu wameshaolewa na wana familia zao isipokuwa mimi.
Tafadhali usifanye hivyo rafiki yangu. Mi naamini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Wewe unasema hivyo tu kwa kuwa tayari una ndoa yako na una mume anayekujali kwa kila kitu. Ona ulivyopendeza. Sikufichi rafiki yangu, mimi pia natamani kuishi maisha unayoishi wewe. Tafadhali kama kuna mganga unamjua, naomba unielekeze niende nikajaribu huko, pengine nitafanikiwa.
Sawa, kwa kuwa umenisisitiza, ngoja nikuelekeze. Pale kwenye kibanda cha chipsi cha Muu kuna bango la mganga limewekwa, lina wiki sasa, na huyo mganga anatoa tiba za mapenzi, ndoa na mambo mengine.
Asante sana shoga yangu. Basi nikitoka hapa itabidi nipitie pale nikachukue hizo namba, na kesho asubuhi lazima niende huko. Nikifanikiwa nitakupa mrejesho.
Sawa shoga yangu, kila la heri.
Asante sana, ngoja mimi nikukimbie.
Poa.
Halo.
Halo, habari?
Salama, naongea na nani?
Unaongea na Cha Usiku, nimepata namba zako kwenye bango, nilikuwa nahitaji tiba.
Karibu sana cha usiku, hapa umefika. Kama ulivyosoma kwenye bango, natoa tiba kwa wanawake wanaohitaji dawa ya mvuto wa kimapenzi, ndoa, kurudisha penzi lililovunjika, kuifanya ndoa idumu na kadhalika. Sijui wewe una shida gani?
Mimi nahitaji ndoa na dawa ya mvuto wa kimapenzi.
Hilo tatizo limekwisha. Njoo kesho saa 4 asubuhi.
Unapatikana wapi?
Napatikana kwenye pango la Swahili. Ukifika hapo, ingia moja kwa moja.
Sawa, na gharama za matibabu ni kiasi gani?
Gharama za matibabu ni shilingi 250,000. Hivyo ukija usisahau kuja na hiyo pesa.
Sawa mtaalam, nimekuelewa.
Nimesema nipe talaka yangu.
Sasa mke wangu, talaka ya nini tena?
Nimekuchoka wewe mwanaume, sikutaki tena.
Sasa kama unitaki we nenda, ila talaka sitoi.
Sawa, naenda, ila kaa ukijua hiyo talaka utakuja kuitolea mahakamani.
Du, ndoa za siku hizi ni changamoto kweli.
Mtaalam, nimeshafika.
He, karibu sana. Umefika saa ngapi?
Nimefika muda mrefu tu, nilikuwa hapo nje.
Wewe ndio ulikuwa unataka dawa ya ndoa na mvuto wa kimapenzi?
Ndiyo.
Haya, sogea hapa tuanze tiba.
Tapeli mkubwa wewe, ya kwako tu yamekushinda kuyatibu, utaweza kunitibu mimi?
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe si mke wako amekuacha hapa na umekataa kumpa talaka yake?
Huyo hajaniacha. Kuna dawa mpya ya kumrudisha mwanamke anayedai talaka naifanyia majaribio.